Makutano ee! Hebu tujipigie makofi. Pigia makofi Sangura Sangura. Ngo akaryoshe ntigahorera hehe? Akaryoshe ntigahorera hehe? Ngurya gatahera girente? Urya gatahera kosha nde? Bwana Yesu asifiwe. Basi nitashukuru kwa wale wote ambao tumekuwepo hapa kwenye mkutano. Ninazishukuru kwaya zote ambazo umeacha kazi yenu kwa ajili ya watu wa Rungwe Mpya. Watu wa Rungwe Mpya, tunapohubiri injili hii, tusiposikia tusiende kujitetea mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sitaongea mengi kwa sababu muda nao umetuaga, na baadhi ya kwaya Asante Nyerere walishaondoka na Kasulu walishaondoka. Tunawatakia safari njema, mwaka mwingine tukutane hapa. Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa utukufu wako na uweza wako Mungu ambao unazidi kuonekana mara hapa Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, kwa utukufu wa jina lako, kwa uwezo wa jina la Yesu, ninamkaribisha mtumishi wako uliyempaka mafuta kwa ajili ya kazi hii, ili akazungumuze akamalizie kale kaliko kamebaki kadogo kwa ajili ya watu wa Rungwe Mpya. Karibu mtumishi wa Mungu na Bwana akubariki.
Jamani mambo, jamani raha, jamani safi, jamani shwari, jamani mambo.
Amen, amen. Watu wa Rungwe Mpya, Bwana Yesu apewe sifa. Muda kumbe umekuwa mdogo sana. Ningekuwa ninaweza ningerudisha nyuma kama zile kanda zetu za zamani. Ilikuwa inaisha, unaweka kalamu au kijiti unazungusha hivi inaanza mwanzo tena. Lakini hii imekwisha, hakuna la kufanya tena. Lakini ninayo furaha sana kwa sababu haukuwa mkaidi wakati wote. Nitoe shukurani kwa ajili ya ukaribisho wa Wanarungwe ambao umetufanyia. Lakini shukurani kwa kwaya zote ambazo mmethamini mwaliko wetu, mkajitoa kutoka katika maeneo mengi, mkaja pamoja nasi. Nimshukuru mke wangu ambaye ameniunga mkono, sio tu kuniruhusu bali kuja pamoja nami. Lakini pia niwashukuru kwaya kutoka kanisa langu ambalo wameniunga mkono, lakini pia kuwa pamoja nami. Jambo hili ni zuri sana kwa sababu nitakapokuwa nikiomba sitakuwa peke yangu, pengine na wao wanaweza kuomba, maana uhalisia wanaofahamu. Kipekee sana nimshukuru mchungaji kwa kuwa na moyo wa kazi, maana gharama zinazohitajika ili kukamilisha jambo kama hili ni nyingi, na sivyo tu hata akili yenyewe kukubali. Kwa hiyo siwezi kusahau jitihada hizo, ninapongeza. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Evod, fanya kazi ya Mungu sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nimshukuru mwenyeji wangu ambaye kwa cheo yeye ni baba mkwe wangu. Nimshukuru sana kwa ajili ya ukarimu ambao ameufanya. Ni mtu mmoja, lakini ridhaa yake imetusaidia sote kuendelea kuwa na furaha kwa wakati wote ambao tumekuwepo hapa. Mungu naye ambariki pia yeye na familia yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru mtu mmoja mmoja kwa bidii na kila namna ambavyo amejitoa. Mungu wa mbinguni ambariki sana. Niwape salamu ndogo tu katika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 17 inasema, mwambieni Arkipo, iangalie sana huduma ile uliyopewa katika Bwana ili uitimize. Kwa hiyo kila mtu amepewa huduma, ile huduma uliyopewa itimize.
Bwana atakubariki sawasawa na kazi yake, jinsi ambavyo unakuwa mwaminifu. Niwapongeze na kuwashukuru majirani wote. Wengine wamejitoa katika kuendelea na kazi, wamejitoa. Majirani wengi waliojitoa wote, Mungu awabariki sana. Kama hawajaokoka, basi naombea kwa Mungu awaokoe. Nimesimama hapa na mimi masaa machache nitaanza kurejea jijini Dar es Salaam. Watu wachache miongoni mwa wanakwaya, ikiwa ni pamoja na mke wangu, wao safari yao ni baada ya muda mfupi sana wataanza safari. Baada ya hapo na mimi muda fulani tena masaa yangu yanakaribia, lakini ningetamani sana kuendelea kuwa nanyi hapa, maana ninaona kama ni muda mfupi sana sana. Ukikaa sehemu nzuri muda unakuwa mdogo sana. Nimefurahi sana sana, lakini naamini panapo majaliwa tutakuwa pamoja tena wakati mwingine. Amen. Nikupe salamu ya pili kutoka kitabu cha miongoni mwa manabii wadogo katika Biblia, ile sura ya pili. Niombe utulivu tafadhali, wasipendi fujo. Ni mpole lakini wanakasirika sana. Neno la Mungu ni kitu chenye nidhamu sana. Kwa kama kuna movement yoyote ikome mara moja. Bwana asifiwe sana. Basi niwaletee salamu kutoka Hagai ile sura ya pili, tasoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa ngapi pale, labda wa tatu. Inasema, katika mwezi wa saba siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, na hayo mabaki ya watu, ukisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu si kama si kitu? Hiyo ndiyo salamu yangu. Hilo ni neno la kutafakari kwamba miongoni mwenu amebakia nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Na kama yuko mtu ambaye anajua hali ilivyokuwa wakati huo na sasa akilinganisha, anaonaje? Kwa hilo ni neno la kutafakari. Kwa hiyo dunia inaendelea sana, mambo mengi yanaendelea sana. Kama nilivyosema juzi, mambo yote yatapita, lakini kitu tu pekee ambacho hakibadiliki ni neno la Mungu. Kwa hiyo kaeni katika imani ya Kristo, huku mkihakikisha kwamba ni imani ya Kristo hasa. Siku zetu zinakwisha. Hakikisha kwamba wokovu hauchuji. Kaa ndani ya wokovu uliouhakikisha. Sisi tunategemea Biblia. Ikiwa ni maombezi, tunaamini Biblia katika Mungu wetu. Hatuambatanishi na vitu vingine. Ikiwa mnatunga nyimbo, tungeni nyimbo nzuri zinazomtukuza Mungu, ili zibakize wokovu, ili utukufu wa Mungu usikauke kamwe. Bwana asifiwe sana. Niwatakie kila laheri sana, na Mungu aliye hai aliyeziumba mbingu na nchi awabarikini sana. Wale wote ambao tumewaombea, wekeni imani, alafu anzeni kusali kwa bidii. Mimi nitakuwa mbali nanyi kwa mwili, lakini katika roho tutakuwa pamoja. Tutaendelea kushirikiana na mchungaji wenu hapa kuhakikisha kwamba kila jambo linakuwa sawa. Adui hawezi kukuonea, na kwa muda wowote naweza kukupa taarifa ya kurudi tena. Naweza nikarudi tena wakati wowote, nitapanga, nitasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ufupi huo, naomba wale wote wengine wameokoka kwenye mkutano huu, kama upo njoo. Wakati huo watu wengine mkisimama pia kwa miguu yenu. Huwa napenda ukisikia tu kwamba umeitwa, changamka. Hiyo inaonyesha utii. Fanya hivyo, usiogope. Yesu Kristo anakupenda. Na wakati huo tukiwa tumesimama, kuna wimbo wangu ninaomba tutaimba pamoja kwa utulivu kabisa kabisa. Kwa utulivu. Anza mwanzo. Nimesema wale wote mliokoka kwenye mkutano huu, karibuni hapa mbele. Naomba niombe pamoja nao. Jesus. Kulikuwa na giza limetanda, lakini nimekuachia. Ongea. Wait, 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 wait. Wait a moment.
Sogea, sogea. Wengine wote tuliokuombea jana, hongera sana. Hongera pia kwa kuhudhuria, maana usingejua. Vinginevyo tulikuwa tumebakia tunashangilia ujinga tu bila kujua kwamba tumewekwa mbali sasa na adui. Kwa hiyo ninasikia kuwapongeza sana sana, moyo wangu na amani. Muda wangu umekuwa mdogo, lakini Bwana atatufanyia nafasi tena wakati mwingine. Hapo wangependa nirudi tena wakati mwingine? Amen. Mungu awabariki sana. Mimi nina siku za nyongeza. Mungu akiniongezea tena nitakuja hapa. Naomba nikuite mwingine, usiogope. Ambao umeokoka kwenye mkutano huu, please come here. Njoo hapa. Tusogee wote tu kwa pamoja. Wale wengine mliobakia njoo, msimame hapa tu. Tunaagana. Hata kama mmekaa kwenye kiti najua hautachoka kwa muda mfupi. Hallelujah. Kuna watu wamechokoza nini? Speak, nani moja speaker. Hallelujah. Hallelujah. Imekaa sawa. Nimeita watu wote wa mkutano walioko kwenye mkutano, sogea tu mbele. Wote, hata mko kwenye chini ya miti jua limepungua. Sogea tu. Sogea tu. Wanahisi haiwezekani, lakini kumbe ametoka kidogo, ungemuona ameanza kupendeza sasa. Aliyekuwa anatembea na kamba na kula mpaka mawe, saa hizi anakula ugali, anaweza kuchota maji, anaweza kuongea. Yesu ni mzuri sana. Hata mliobaki huko, hata kama ni majirani, naomba niwakaribishe tu please. Karibuni. Naomba niwakaribishe tu. Huwezi kuumia miguu kwa dakika hizi chache. Kama kujifunza kiburi, nafikiri unaelewa. Yes. Jesus my Lord. Basi naomba kawimbo kangu tuagane hapa. Tuagane hapa. Mungu awe nanyi daima. Naomba DJ. Kiweza kuimba taratibu kama kanavyokwenda, tutaimba pamoja. Yes, Lord.
Mungu nawe nanyi daima, hata tuonane ya pili, awachunge kwa fadhili. Mungu nawe nanyi daima. Mungu nawe nanyi daima, hata tuonane ya pili, awachunge kwa fadhili.
Naweza ukaimba taratibu tu kama ukiweza. Inua mkono wako juu, funika macho yako. Huko juu hata tuonane kwake kona, hata tuonane huko juu. Mungu awe nanyi daima. Naombea kwa Mungu awe nanyi daima.
Mungu nawe nanyi daima.
Glory to Lord. Thank you, Jesus.
Mungu nawe nanyi daima, afunike mabawa, awalishe
Hayo maneno ya kuingia yanayoimbwa ni ya kwako. Mungu awe nawe daima, wala sikupungukie. Najua kuna changamoto zitatokea, usitetemeke. Huyu Mungu ni ombi langu awe nawe daima. Hata kama utakuwa peke yako, utahisi uwepo wa Mungu kikuzunguka. Hutashindwa, bali utashinda. Hutagharikishwa, hutaangamia, hutakufa, bali utaishi. Mungu awe nawe daima. Leo Yesu Kristo uliye hai, ninakushukuru mno, ninakuinua, ninakutukuza, maana hakuna aliye kama wewe duniani kote. Ni wewe tu uliye Mungu, uliumba mbingu na nchi. Tazame yule mwanamke, tazame binti huyu na mama huyu. Unajua dunia inatesa. Wazazi walituambia zamani kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ulimwengu unatesa, wala ulimwengu haufundishi bali unatesa. Nikitazama wengi wameteswa na ulimwengu, wengi wameumia, na wengine wanaona kama hakuna njia tena. Mungu uliye hai, ninayekutumikia, uliniita, sikuja mwenyewe. Nilikuwa na maono yangu, nilikuwa na mipango yangu mwenyewe. Umeamua kunikamata na kunifanya kuwa mtu wa madhabahuni kwa ajili ya wanadamu wenye mateso na shida mbalimbali. Miongoni mwa watu hawa wengine wametoka vijiji vingine, tena wilaya nyingine, wana tabu na mateso. Hawajanikimbilia mimi, wamekukimbilia Yesu Kristo Mwokozi. Wengine wanaishi hapa ila wameteswa miaka mingi. Kwa mamlaka niliyopewa, kwa utiifu waliouonyesha namna hii, e Bwana, ninatangaza kuachiliwa kwa vifungo vilivyowatesa vyote viwaachie kwa jina la Yesu Kristo, na wawe na haki ya kuponywa na kuwekwa huru. Wengine ni vifungo vya kiuchumi, mikosi imewaandama. Pokea nuru na kufanikiwa katika maisha yako yote. Mungu wangu ninayemtumikia, yule aliyeumba mbingu na nchi kupitia Yesu Kristo aliyeangikwa msalabani, Mungu awe nawe daima. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kuishi badala ya kifo tena. Pokea kuishi, pokea uzima, pokea ustawi. Amani ya Kristo na iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye ndoa yake ilikuwa imeanza kuyumba, ninaitamkia kustawi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea ustawi, wewe na uzao wako. Hii ni haki yako. Bwana wa mbingu na nchi akuinue, akubariki. Hata tutakapokutana tena itakuwa ni sura nyingine. Pokea shangwe na mabadiliko katika maisha yako. Utukufu wa Yesu Kristo na uwe kwako, uwe nguvu za neema ya Yesu Kristo na amani na furaha na viwe kwako. Machozi yako yaondolewe, msiba wako uondolewe, huzuni yako iondolewe. Pokea pambazuko katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Endelea kusali kwa bidii, wala usiache ibada. Yesu anarudi upesi. Unaweza ukaridhishwa na mambo mengi, lakini pamoja na hayo usisahau Yesu anarudi upesi. Natamani nikiingia mbinguni siku moja na wewe uingie mbinguni pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Nimemleta Esther, ameona amesimama hapa. Esther, habari? Uko vizuri? Tunaweza kuongea kidogo? Unaogopa? Anasema anaogopa. Hongera sana, Bwana amekusaidia. Si mnamwona amependeza? Alikuwa hivi nyakati zile mpaka ameanza kuogopa. Siku zile alikuwa hawezi kuogopa. Bwana amemtendea. Father, I give you praise and all the glory for what you have done. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, Mungu uliye hai, unayefanya mambo yaliyo zaidi ya uwezo na akili zetu, yapitayo uwezo wa kuomba na kuwaza kwetu, e Bwana. Sante kwa ajili ya binti huyu Esther aliyeharibiwa na dunia, aliyeharibiwa na shetani kwa mipango mibaya na ratiba mbaya alizokuwa nazo. Sasa umemweka hivi, Bwana wa majeshi, ukamng'alishe zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Ubongo wake wa mbele, ubongo wake wa kati na wa nyuma, wote upokee uzima kwa jina la Yesu Kristo. Na maadui zake wanapewa nafasi ya kuokoka tu ikiwa wameshindwa. Kama watawaza mabaya juu yake, basi mabaya yale kwa mamlaka nilionayo ninageuzia kwao. Binti huyu astawi, siku moja apendeze zaidi kuliko sasa. Bwana, ninakutukuza kwa sababu aibu hii umeifuta kwa jina La Yesu Kristo aliye hai, ukamtendee na uwatendee wengi walio na mateso makubwa, hawana mtu wa kuwasaidia. Neno limesema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wako magerezani, wamekuwa mawindo, wamenaswa katika mashimo, hakuna okoaye wala hakuna semaye rudisha. Lakini pale wanadamu waliposhindwa kurejesha, kurudisha na kuokoa, tunaye Yesu Kristo. Kazi yake ni kuokoa, kazi yake ni kurudisha. I restore your mind, I restore your health, I restore your life, I restore your joy, I restore your peace. Receive it in the name of Jesus. Now it has happened. It is yours. Uzima ni wako, neema na furaha kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi asiyeshindwa milele yote. Amen. Amen. Amen.
Wakinenea kwa haki, tena nalisikia sauti za vilio, wakinililia machozi
Yuko wapi binti yako? Anaweza kusimama? Evodia, njoo. Hao wametoka
nasikia majina,
Kibande. Yeah, Evodia, njoo.
majina majina
Kaeni na Mungu vizuri. Unapokuwa na shida tuwasiliane. Mungu anaweza kabisa. Kama singeweza ningeacha kazi hii, lakini nilihakikisha Mungu anaweza. Amen.
Kita hiki sasa.
Naomba maiki nyingine. Sijui kama imeshaanza kuongea. Naomba microphone nyingine. Dunia hii inatesa sana, usifanye urafiki na hii dunia. Hapana.
Yes.
Kama mwenzio akikukosea usilipize kisasi, ni mbaya. Mwombee kwa Bwana, alafu umsamehe. Utaona Mungu atakavyokubariki. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Jewe mva mu Kibande inzira zigenda i Burundi. Kwa hiyo Burundi ni nkahaya hakuya, yani hagabuwe n'umugezi gusa. Lakini uwo mwana wanje yaratesetse, yararonse amateso akiharongogwa yakowa hafunga indoa. Kwa hiyo yarinze abyara akana ari mu mateso. Sasa harasohoye ahantu umugabo aramuvana imwanza amuzana ino iyo yarongowe. Sasa yarabaye imuhira umwisho sasa ihari iraguma. Je ngamba none aba bantu ko binaniranye ngize baka nimumuzana asenge gwino. Abasenga barasenze bavaho bararuha. Barushe rero nsigara nsenga imuhira. Kwa hiyo ndari ndi muhira, mukazana wanje ari Dar es Salaam niho yaza mbwira. Hariho umukozi ahayaza umutware hariya Irungwe Mpya, ndizera Imana iramukiza ubana icizero. Kweri uko ndamuzanye, yani ndamuzanye ari hoyi. Na uwo munsi nyene kumutaka yagiye mu bajirani atiza imbugita.
Dogo tulia.
Aratiza ngo ngomba ntonore inyumbati. Baramuhereza igipanga akamba ikindi gikaze. Ngomba imbugita y'imaweni, baramuha ya maweni.
Kumbe anataka kujiua.
Kumbe wene yararininiye yindi. Yarayisohoranye ya maweni, abonye bibi wake akamba ngo bibi, jewe ngahani ngo lichaka. Ngo dunia yose ngo na kumitandao nza ndiko. Ngo ndataye umugabo, ndataye umwana. Ngo ntahaja yukwicara kandi ngo ngomba jewe ndimaliza umunsi. Bibi wakacaza kundondera yo ndari ngiye hepfo. Ambarira ngo urabe wa mukobwa wawe nawe yagomba kore. Nzagamba ngo ndayandi yandi. Kwa hiyo ndagize ngo nkuke barambwira. Sasa mukazana wanje oko yaza yampigisi muti umukutano wawe utangura. Naciye ngamba none iri rirakomeye. Jewe nyene ndomulinda aho nsenge ngire nte. Ngaho nkenyere ndamutware ku mukutano. Kwa hiyo mpaka nshimira Imana vyuko yakoze hejuru y'uwo. Bwana Yesu asifiwe. Yani nshimiye Imana cyane yo mwijuru, ndizera iki gisigo cacinzwe cyo kugira ngo yinyonge. Nshimiye Imana kandi n'abakozi b'Imana banyakiye. Baranyakiye barampereza vyo kurya. Umukozi w'Imana aramfasha arampereza n'ihera ry'ibidongi. Yani ndabashimira Imana ibahezagire n'abadufashije kuduha ibiribwa bahangayika. Bateka batatumenya. Jewe salipendi, lakini nta muntu yitenze ngo uwo ndomufasha. Kweri Imana ibahezagire. Yani Imana ibahezagire kabisa. Ibahezagire Imana mwakoze.
Amen. Amen.
Kristo, Mungu usiyeshindwa, unayeweza mambo yote, kwa kumponya binti huyu ni kujitukuza na kuonyesha kumbe bado unaweza. Nje ya chumvi, mafuta, udongo, bado unaweza na hujawahi kupungua. Maana maandiko yanasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Baba, ninakomesha mateso yote dhidi ya mtu huyu kwa jina la Yesu. Mauti ninaifunga, hii ni mamlaka nimepewa. Ninatamka neema na mafanikio, umbadilishe kwa jina la Yesu Kristo. Fani uliyoweka ndani yake ianze kuhuishwa, aendelee na majukumu yake akiwa mzima kabisa, yeye na uzao wake. Vita yake pamoja na mama yake ninaifunga kwa jina la Yesu. Apewe neema ya ushindi. Adui ameshindwa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hii kuja kutoka Kibande mpaka hapa, hii ni hatua ya imani. Ilifanyika hivyo nyakati za Yesu Kristo. Kwa kuwa ameonyesha imani namna hii, Bwana ukamtendee, maana mtaji wa uponyaji, baraka na miujiza ni imani ndani ya mtu. Asante kwa kuwa hautamwacha, hakika utamtenda, ili furaha yangu izidi kuwa timilifu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. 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 Basi mimi nasema asante. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Usiache imani tafadhali. Katika Mithali sema wenye dhambi wakikudanganya, wakikushawishi, usikubali. Kaa vizuri na Yesu, utakuwa salama. Amen.